22 electoral areas. Are we heading to Kariobangi? Right. Let's head over to Kariobangi North. My colleague Duncan Mutua is on standby. There is an election here for the member of County Assembly seat, of course, after the passing of the former MCA of this particular area. Now, Nairobi has been a relatively calm area. Duncan, maybe if you can tell us what is happening there. We can already see some activity on your background, but how can you assess the atmosphere?
Alright, thank you Odida. Na tuko hapa katika eneo hili la Kariobangi North ambapo wakazi wa eneo hili watakuwa wanamchagua ni nani ambaye atakuwa yule ambaye atakuwa anawawakilisha katika kaunti ya Nairobi. Na tukizungumzia kuhusu uchaguzi ambao wakazi wa eneo hili wameweza kujitokeza ili kuweza kumchagua yule ambaye atakuwa anaongoza. Tayari upigaji kura unaendelea na nitakuwa na kusonga hivi tu nikuonyeshe, je, shughuli inaendeleaje kwa uzima. Na pia kuna wale ambao tayari wameweza kuwekezwa, kuna wale ambao tayari wameweza kupiga kura, ikiwemo mmoja kati ya wakazi wa eneo hili. Nitakuwa nazungumza naye. Hali vipi kakangu?
Hali iko sawa kabisa. Kwa jina naitwa George Okech kutoka hapa, mimi ni mkazi wa hapa Kariobangi. Nimeshukuru sana, niliamka mapema nikuje nipige kura yangu.
Wewe kama mkaaji wa eneo hili unapochagua kiongozi, wewe unatarajia nini kutoka kwa kiongozi ambaye utakuwa unamchagua?
Mimi nataka mabadiliko, maendeleo, ili mahali mzee wetu aliaga aliacha, nataka huyu achukue hapo akiendelea mbele, ili tukue na mabadiliko.
Imekuchukua muda mgani, muda hupi, how many minutes kuweza kupiga kura zako?
Hata sijamaliza dakika 2. Nimefurahi sana kwa sababu nimepiga kura hapa, lakini haijakuwa na tulikuwa na ile general election inakuwa refu, lakini sasa hii imekuwa sawa kabisa. Nimefurahi sana.
Imekuwa rahisi.
Imekuwa rahisi.
Nashukuru sana. Kila la heri. Na ni mmoja kati ya wakazi wa eneo hili ambao wameweza kupiga tu kura yao. Anatueleza kuwa imekuwa rahisi, ameweza kupiga tu kwa muda wa chini ya masaa, chini ya dakika 2. Iwapo mpiga picha wangu ambaye ni Buju atakuwa anatuonyesha tu shughuli nzima, sababu hakuna ile poleni ama wakazi wapiga kura ambao wameingia hapa, hakuna ile line refu ambayo iko hapo. Ni baadhi ya wapigaji kura wanapiga kura baada ya kifo cha Joel Munuve ambaye alikuwa mwakilishaji wa wadi ambaye aliweza kufariki miezi michache iliyopita, na kuna viongozi kadhaa ambao wanawania, zaidi ya viongozi 16 ambao wanawania kiti hiki ili kuweza kuwa ama kuweza kuwawakilisha. Ukizungumzia viongozi hawa, baadhi ya viongozi ni Michael Ouma ambaye atakuwa anawania, ambaye amewania ama anasaka kuchaguliwa na tiketi ya ODM. Kumekuwa tuna zile ama ameweza kupigiwa debe sana na ODM. Kuna pia wapinzani wake kama vile Peter Kariuki ambaye atakuwa anakuja na chama cha KANU, na pia David Wanyoike ambaye ni wa DCP, na Julius Maina ambaye amejipigia debe sana na chama cha UDA. Ukiangalia tu hapo, wale ni wale ambao tutasema ama tunasema ni agents, wanaangalia tu kura jinsi ambavyo zinapigwa, angalia tu jinsi ambavyo zinapiga, angalia jicho ambazo wanatupa, wanaangalia, wako imara kuhakikisha kura hizi zitakuwa zinaangalia. Iwapo tu Buju utuonyeshe upande ule mwingine ambapo mmoja kati ya wale wapigaji kura anapiga. Kumbuka wanasema kura yako ni siri yako, na unapofika katika eneo hili unaingia tu pale unapiga. Hakuna yule ambaye atakuwa anajua umepigia nani, ama utakuwa hakuna yule ambaye atakuwa anajua je umepigia nani kura hii. Mtazamaji, ni eneo hili la Kariobangi North au Kariobangi North Ward ambapo kiti hiki cha MCA kimeweza kuvutia wagombeaji 16. Je, kati ya wagombeaji wale 16, je, ni nani ambaye atakuwa anachaguliwa? Na tukiwa hapa ambapo ni moja kati ya zile polling stations, tuko katika Kariobangi North Secondary Girls Secondary School, na ni moja kati ya zile maeneo matano ambayo wakaaji wa eneo hili watakuwa wanapigia kura. Kuna Marura Primary School, Kariobangi Day North Day Nursery School na maeneo mengine. Basi nikiwa hapa mimi nitakuwa nafuatilia niweze kujua je, ni kipi kinazidi kuchipuka, wakazi wanazidi kujitokeza. Sijaweza kuona wakazi wengi wakianza kujitokeza sababu sielewi ni kwa nini, lakini nitakuwa kueleza kwa nini baadaye nikiwa hapa katika eneo hili la Kariobangi North, mtazamaji.
Thank you so much, Duncan Mutua, for that detailed report. Duncan is reporting from Kariobangi North Ward, and according to IEBC, out of the 2022 electoral areas, Kariobangi North has the highest number of cleared candidates for this, contesting for this particular seat, that is 16 candidates. I want us to cross